Mtu yoyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yoyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yoyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani, na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia 98%. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa. Ni watu hawa ambao wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuchukua watu hawa kama watu wanaosaidia nchi yetu au wenye nia ya kusaidia Chama cha Mapinduzi. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum, muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji. Mnakumbuka majuzi hapa Rais wa Marekani mstaafu Donald Trump, ambaye sasa ni mgombea urais, kulifanyika jaribio la kutaka kumuua na alipigwa risasi iliyomjeruhi, na wengi wenu mmeiona kwenye television. Kilichojitokeza kwa vyama vikuu vya upinzani vinavyojitambua, chama chake cha Republican kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Chama cha Democrat kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Hatujasikia Democrat wanawalaumu Republican, wala hatujasikia Republican wanawalaumu Democrat, kwa sababu wamejua lengo la anayefanya madhara yale ni kuwafarakanisha kama taifa. Wamekataa kufarakanishwa. Ndio maana sisi tunawataka vyama vya upinzani vikatae kufarakanishwa. Ndio maana sisi kama chama tumefanya kila njia kukataa kujiingiza kwenye mijadala ambayo haina tija. Zimetoka kauli Za vijana wa Chadema wanaitwa Bavicha, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema Samia must go. Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme tu Samia must go. Yuko pale kwa mujibu wa katiba na atamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawariziki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia, ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya Chadema Mbowe must go, zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya Chadema wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyinyi mnajua imetokea zaidi ya mara tatu Mbowe must go ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Lakini tunapokea taarifa nyingi. Mimi nilikuwa nasoma mitandao juzi na jana. Katika hotuba ya mwisho ya mwenyekiti Mbowe kwa watu wake, alisema moja ya maneno ambayo nimemkoti, ameyasema vizuri sana. Akasema hivi: ni muhimu sana katika mazingira ya hasira kujiepusha kufanya maamuzi. Alafu baadaye akasema maazimio yao 10. Alafu akasema tumekasirika sana. Tafsiri yake maazimio yametoka katika mazingira ya hasira pia. Kwa hiyo wito wangu kwao, hebu wapoze kwanza hasira afu wakae tena kupanga maazimio ili waamue yale ambayo yanatija kwa taifa letu. Lakini kuna mwingine akasema kauli za viongozi wetu wakati mwingine zina, hasa wa UVCCM, wakati mwingine zinafanya watu waamini kwamba wanahusika kwenye mambo haya. La kwanza, sisi tunachukua hatua. Nadhani mnajua toka nimekuwa katibu mkuu, mtu akitoa kauli za kipuuzi mimi naruka naye dakika moja. Na tunachukua hatua kwa kweli. Wengine wanaitwa kwenye kamati za maadili, wengine wanapewa adhabu kwa kauli za kijingajinga. Lakini pia kuna wakati mnajua huyu kateleza tu hakukusudia. Kwa mfano katika hotuba yake juzi Mbowe akasema atakayekiuka haya tutapita naye. Watu kuteka. Lakini baadaye watu wamegundua, na yeye mwenyewe akasema jamani, sijamaanisha tutawateka. Sasa pale ni wakati kapata ile mwamko wa kugundua kwamba hiki kinaweza kikatafsiriwa ni vibaya. Kwa hiyo akarekebisha hapo hapo, simaanishi kuteka watu. Angenyamaza vile vile, watu wabaya wangeteka watu kesho yake. Afa sisi Mbowe aliahidi. Sasa ndio maana kauli kutoka kwenye vyama mbalimbali lazima wote viongozi wote sisi wenye nafasi za juu zaidi tukumbushe wenzetu muda wote kwamba kauli moja tu inaweza ikaleta madhara makubwa katika nchi. Umeongea ishu ya kusaidiwa na wachunguzi kutoka nje. Kwa vyovyote vile hiyo ni mandate ya serikali, kwa sababu swala la usalama wa raia kwa mujibu wa katiba liko chini ya serikali. Serikali ikihisi kwamba inapungukiwa nguvu na inataka kuongeza nguvu kutoka nje katika uchunguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaunga mkono serikali yetu, kwa sababu tunachotaka sisi ni wahusika wapatikane kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hatuna tatizo na njia itakayotumika kuwapata, tunataka wapatikane, wachukuliwe hatua za kisheria, mambo haya yakomeshwe. Alafu Kido kaongelea habari ya hofu ya raia, na ni muhimu kujenga imani na kubaliana nayo. Lazima tushirikiane, tuonyeshe katika nyinyi waandishi mna taarifa nyingi sana kuliko mtu yoyote. Kwa mfano, ukitaka kumwaminisha kila raia wa Tanzania kwamba kila polisi hafai, hivi unamsaidia unamharibia? Ukifika mahala, mimi naonaga wakati mwingine vinatoka vitu, kakosea daktari mmoja mahali, amekufa mama mjamzito, basi inaandikwa maneno madaktari wote wa Tanzania hawafai, hawafai, hawafai. Sasa hebu fanyeni assumption kwamba raia wote wasuse kwenda hospitali, nini kitatokea? Ni vifo tu kwa raia, uongo kweli? Kwa hiyo lazima tunajenga, yani wanasema lazima watu wenye matatizo tuwatenganishe, washughulikiwe kwa matatizo yao, tusiwagandamize watu wote kwa sababu ya matatizo ya watu wachache.
Kuna watu wanapita huku, kuna watu wengine hawajawahi kuwa kwenye gazeti lolote, hawajawahi kuandika story yoyote. Jana tu nilikuwa nimepata dokumenti moja, mtu kajidai mwandishi wa habari, amepeleka barua kwenye taasisi mbalimbali za serikali kwamba CCM imemtuma kuandika makala kila ukurasa achangiwe. Sasa mimi nitoke hapo niseme waandishi wote wapuuzi, wakati huyu ukitazama tu unajua sio mwandishi, huyu ni mpuuzi tu, tapeli, kaishiwa hela, atafuta njia ya mkato, au sio? Kwa hiyo lazima mambo haya yachunguzwe kwa makini. Makrina anasema tumesema CCM haihusiki, Chadema haihusiki, polisi hawahusiki, sasa nani wanahusika? Na mimi narudia kusema watu wabaya wanaweza kuwa Chadema, wanaweza kuwa CCM, wanaweza wakawa polisi, lakini watafutwe hao watu wabaya na watafutwe kokote waliko, na tunapowatafuta tusione aibu yuko wapi, lakini watafutwe kwa njia sahihi, tusiwasingizie watu. Jambo hatari kuliko yote ni kusingizia watu. Tukianza tu kujenga utaratibu wa kusingiziana, tutajenga taifa moja la ajabu sana.